Lakini nashukuru mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda. Mambo hayataita vidi. Mambo hayataita vidi, hana mnambo. Sasa
Huyo Saidi hapo ndo anayesumbua. Na huyu kaka huyu, sijui nimwitie polisi, mimi ananikera.
Saidi Alafu yule Saidi wewe unampendea nini? Saidi unampendea nini? Eh?
Hapo kwenye mpendea nini tuachane napo. Hapa leo.
Wewe acha. Kwa sababu wewe kuna mtu taanza kunionyesha nione huruma. Mimi nishamaliza. Wewe niache mimi nikafuatilia orodha yangu barida.
Haya basi. Hakikisha unarudi na hela
Ukisikia nimedundwa kama kawaida yako yule bwana askari yule. Yule bwana Twalibu yule. Sawa, utampigia simu anakuja kututoa.
Mapema.
Na wewe una bwana wako yule ambaye anafanya kazi mahakamani. Hata kama tukifanyia lolote tunajua tunafanya. Hiyo ndio michongo. Na kama nikiumizwa unampigia bwana wako yule daktari.
Oh, sijali mimi.
Sawa, unampigia daktari tunatibiwa.
Hao wote wako hapa.
Hamna mbuzi.
Wai basi mume wangu. Unakula nini leo?
Leo mke wangu leo. Chochote mimi nakula chochote bwana. Kuja vibaya kutuhoza mboga. Haya mke wangu.
Haya baba.
Kwa ndugu yangu ile michongo yako ile umefikia wapi?
Bwana mimi michongo yangu bwana ilikuwa tayari ishakaa sawa. Kwa imekaa sawa. Unajua nilichora picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Hela hiyo.
Hela.
Hela nyingi.
Na kiukweli nituliza sana akili. Nikawaza, kuwazua, nilikesha na vitu vingine. Baada ya kumchora bwana akatokea Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi Finland. Alikuja hapa kama likizo hii ya COVID-19.
Corona.
Corona alikuja hapa nyumbani na vitu vingine. Baada ya kurudishwa,
Tafuta kucheza naye. Mtafute, tafute, tafuta kucheza naye ukiinama donoa. Wao ni donoa, ukiinuka donoa. Wao ni donoa. Hayupo hapa. Tafuta mtafute, tafuta kucheza naye. Wamtafute. Kata kata wanangu anachukua pale. Kata kata wanangu anachukua huku. Mke wangu akopi. Yaani kitamtafuta mtu yoyote popote. Hela yangu lazima tuipate. Ataipa. Kata kata wanangu anachukua pale.
Mungu nachukua kule. Takata wanangu wanachukua pale, ukiinama donoa.
Baba.
Ukiinuka donoa.
Hiyo mbona iliyopita hapa? Nati.
Bwana, yani mimi sijaelewa anafanya kazi gani?
Ila si umeelewa nyimbo yake?
Yaani kwamba kata kata na donoa pale.
Yeye kaimba ile kata kata wanangu nachukua kule, anapitia madeni, anapitia kule sasa. Ukiinama donoa, anachukua madeni yake mdogo mdogo, yani donoa. Si unanielewa?
Ndio.
Bwana huyu jamaa huyu mkopeshaji.
Watu wa Kigoma?
Sio sasa usomua. Huyu akopeshi kiti hicho chokalia, akopeshi beseni, akopeshi penseli, sijui vyombo, akopeshi.
Kwa hiyo anakopesha nini?
Huyu jamaa bwana anakopesha mke wake. Sio unanielewa kaka? Weka nukta hapo hapo ganda. Yaani anafanya hivi, kwa mfano sasa wewe nakutolea wewe mfano, sawa? Wewe si mfano, wewe ndo mke wangu. Si unanielewa?
Ngoja. Ngoja. Mimi huo mfano lakini sio mkeo.
Ehe, yani Ehe, sasa huu mke wangu huyu Yeye anamuuza mke wake.
Chukulia huu mkono sasa. Huyu ndo mkeo, Mbona wazo zuri sana, biashara nzuri sana.
Wewe naye dishi nati.
Hapana, kwa sababu gani? Kila mtu aliumbwa na biashara yake. Yule bwana alioa kwa faida.
Sijui lakini labda baba akamchukua ili aje kufanya biashara, ila ni chizi. Sasa nakwambiaje, yule mshikaji light kama mke wake ndo ningempata mimi, kwa sababu mke wake pini, bakola, fimbo, yani wenyewe wanasema piskali.
Ndio wawe wanaita piskali.
Mtu na safari zake hapa kati, ukija kwenye tumbo kama kapigwa pasi, maana pamenyooka. Sio unanielewa?
Slide walk ile.
Ehe. Hapo hapa chini
Wego wego wego.
Nipo madeni toa.
Mke wangu kwa hivyo tu unapendeza kuliko magongo yenu
Tangazo kwa wale maboya wanaodaiwa.
Mume wangu, kwani siku hizi anatangaza madeni?
Wadeni sugu leo ndo mtaa kwa mtaa.
bwana. Wewe kipindi hicho ukiona tarehe hizi unaona kidogo hayupo sawa.
Unaosema ukitaka udai dai chako, ukitaka ubaya dai chako. Wadeni sugu. Wadeni sugu.
Sasa mbona anakuja kudai huku?
Ah, mwache tu atembee.
Unadaiwa?
Sio unajua utatembea mtaa kwa mtaa.
Ah.
Wala usimfikirie sana.
Haya sawa.
Habari.
Kidogo hivyo. Karibu karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mbona unanisimamia kama basikeli?
Ah, karibu nakukaribisha ukae.
Kaa chini tu, lazima tiongee.
Ah, haina shida. Haina shida.
Shida iko wapi?
Haina shida. Karibu sana.
Bwana ndugu yangu, Hakuna urafiki baina ya ng'ombe na fimbo.
Ya.
Ehe, nadhani unalitambua hilo.
Nalitambua sana.
Katika kulitambua, wacha titimize majukumu yetu. Hii nyumba, namba ya nyumba ni 33 Kitalu mkwaju 25, mjumbe Kisokolo Kwinyo, jina la mdaiwa sugu Haitangwa Lahu Kristofa Hasani. Ndo wewe. Anaishi Ladwa Magorofani. Namba yake ya simu, ni 0676 20 59 85. Utaiva uzanteya imi wewe ninkunyoshedi. Kazi yako mpishi wa shughuli, mwandaaji na mapambo mahausini, vile vile anamiliki bodaboda mbili. Ajali alizopata, amepata ajali baada ya kurudi usiku akiwa anatoka katika shughuli, akataka kuchoma moto akihisi ni mwizi. Hivi nazungumza na iwe wewe ndo mdaiwa wangu sugu. Usisifanye mimi niishi nimeyumba. Mimi najali kazi ya mke wangu. Mali bila daftari upotea bila habari, hakuna kuchezehana hapa. Tiamalize wapi? Kwani ulikuwa unanikanyaga nini?
Naomba muongee hapa.
Tiamalize wapi? Tuongee wapi?
Naomba muongelee hapa.
Tiamalize vipi?
Wewe mke wangu.
Yaani naomba usinitanie, naomba muongelee hapa. Naomba usinichezee wewe.
Tiamalize vipi?
Naomba muongelee hapa, usinitanie.
Mke wangu
Usiteke majini yangu hapa.
Jamaa hivyo hivyo.
Yaani naomba kaka ongea.
Naongea. Wewe tuliza mkono. Kaa hivi. Nimeona vizuri sasa kuja. Dada, dada sikiliza vizuri.
Wewe tulia.
Narudia kwa akili yangu timamu kabisa. Huyu mume wako amemkopa mke wangu mimi. Ameenda kufanya naye mapenzi, anadaiwa. Na nimempigia simu hapokei. Namtumia message katibu roho. Nataka nikueleze kwa akili yake alisaini hapa huyu. Kwa nini unakuwa behedui wewe? Aliandika hapo naona. Ama uone? Mimi naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Naomba usinishike huko.
Wewe usijifanye unapiga magoti kama umekuja kutubu dhambi. Shemeji nakusomea sasa. Usinifunye funye, usinifulunye. Usinifulunye.
Achana naye.
Wewe naomba usinishike.
Nani wanifuhunya hivi?
Soma kaka.
Wanteya hivi.
Mungu wangu.
Hey, mimi ni bonga ja tauni. Sikunda upuzi. Na nkiombe hela yangu. Tekeza nipe.